Karibu mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Leo hii tunakualika ili tujumuike pamoja katika uchambuzi huu. Na mada yetu ya leo ni Yesu alihudumia mahitaji yao. Kumbuka kwamba mada yetu kuu ni kwamba ni jukumu la kanisa katika jamii. Sasa mada hii yote tunapojadiliana tunajadilia katika mazingira ya mada kuu ya jukumu la kanisa katika jamii. Kabla tuanze kipindi chetu, ningependa mwalimu wetu Junior ukatufungulie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu ishie milele, sifa na utukufu zikurudie kwa kuwa umetuwezesha kuanza msimu wa makambi vizuri na tunaelekea kumaliza. Tunapokusanyika hapa kwa muda huu mchache kujadili maandiko yako, tupe Roho yako Mtakatifu atuongoze na mapenzi yako yatimike katika msururu huu wa majadiliano, kwa kuwa tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amina.
Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, nataka kuleta kwako walimu ambao watatusaidia katika uchanganuzi huu. Kwanza ni mwalimu wetu James Migunda. Unajua watu wengi huwa wanauliza kama ni Mugunda, Migunda. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Hujambo mtazamaji na karibu.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu Jack Omondi Odago Junior. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Ujambo mtazamaji na karibu.
Na pia tunaye mpotevu mwalimu wetu ambaye tumempesa siku nyingi, mwalimu wetu Lamek Musa. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, natumai Mungu amekuwa pamoja nawe. Asante.
Asante. Mwalimu, nafikiri sasa tushaomba. Mada yetu Yesu alihudumia mahitaji ya watu. Na tunakuta kwamba aya yetu ya kukariri tunapewa Mathayo 9 mstari wa 35. Inasemaje mwalimu Junior?
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Asante. Ukisoma Mariko anasema na kuwatoa pepo. Unajua Mariko anaongeza kitu.
Anaongeza.
Anasema na kutoa wale waliopagawa. Sasa tunakuta kwamba katika kazi hii ambayo Yesu alikuwa anafanya, tunakuta kwamba kazi yetu haswa kwa jamii inastahili kuchukua mfano kwa Yesu.
Kabisa.
Kwamba mambo ambayo tunastahili kufanya ni yale Yesu alituonyesha mfano kwanza. Sasa mimi kwangu mimi nikiangalia kazi ambayo tunafanya kama kanisa na makanisa yanafanya, na tukiangalia mfano wa Yesu, huenda tumetanga mbali naye haswa katika utumizi, haswa katika huduma aliyotuachia. Na ndio sababu tunaleta somo hili ili mtazamaji apate kuelewa haswa kazi yake ni ipi katika jamii. Na walimu, nataka tu tutoe mfano pengine kwa mkutasari tu mwalimu Junior.
No.
Kwa mkutasari katika ufunguzi ili tuelekee katika mada yenyewe.
Kwa ufupi tu ni kwamba Yesu hakujihusisha tu na mahubiri pekee. Yesu kuna mambo mengi sana alifanya tofauti na mahubiri. Tunapata ya kwamba aliponya wagonjwa, aligusa wakoma wakapata uponyaji, alisamehe dhambi.
Ndio.
Kuna yule mama msherati alipelekwa kwake akamtetea, akamsamehe, wakaanza mwanzo mpya. Alilisha wenye njaa, alifufua wafu.
Hapo sasa
Kwa hivyo mfano ambayo ameachia kanisa ni kwamba kanisa lisiwe tu chombo cha kupiga tu injili, Biblia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Watu wana mahitaji.
Watu wana mahitaji mengi, watu wanafaa kutembelewa, watu wanafaa kuhudumiwa. Labda nitoe tu changamoto kwa makanisa yetu ya kwamba ikiwa kuna watu labda hawana makazi, kanisa linaweza ona kitu ambacho kinafanya kuwasaidia.
Ndio. Naweza kufanya, ndio.
Ikiwa kuna watoto ambao ni mayatima, ikiwa kuna kina mama ni wajane, ikiwa kuna wagonjwa, ni jukumu la kanisa. Hii ndio huduma ambayo Yesu aliachia kanisa. Tumikia kila mtu. Katika Kumbukumbu la Torati tunaambiwa maskini tuko nao kila siku, na hawatawahi isha duniani.
Kila siku 15. Yote ikwisha, ndio.
Kwa hivyo ni jukumu letu kuwahudumia. Na Mithali pia inasema mtu yote ambaye amemsaidia maskini ni kama amemkopesha Mungu na atalipwa.
Amemkopesha Mungu.
Kwa hivyo ni jukumu la kanisa kuhakikisha kwamba mahitaji ya watu yametimizwa yote, mahitaji ya neno na mahitaji ya kimsingi ya maisha pia.
Amina. Mwalimu James, tunakuta kwamba kuna vile Yesu alivyokuwa anakutana na watu na vile alivyokuwa anaongea nao, alijua shida yao wakati mwingine si hata mahitaji ya kimwili peke yake. Babu nakuta anaambia mtu, anamwambia dhambi zako zimesamehewa.
Kumaanisha hata sisi tunastahili kuwa na ama tunastahili kuomba tupewe roho wa kuchanganua haswa shida ya mtu ni ipi.
Asante mwalimu. Ninaposoma hasa lesoni hii ninapatia picha halisi ya Yesu ama Mungu. Akaitwa Emmanueli, Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Alikuja ili ya kwamba aweze kutuonyesha Mungu, ya kwamba Mungu ni upendo na anatujali na shida zetu. So Yesu alikuwa anasoma, alikuwa amejua mahitaji ya watu. Hata ukikuja kwa ukiwa mgonjwa, lakini alikuwa amesoma hata mahitaji zaidi ya ugonjwa wako. Anapoambia dhambi zako zimesamehewa, ni kwamba zaidi ya ugonjwa wako hii ya kimwili uko na shida ambayo ni zaidi ya ugonjwa wa kimwili.
Uko na shida.
Kwa hivyo unahitaji kusamehewa kwanza ndipo uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Maana mwili wako ukiweza kuponywa leo, kesho bado utagonjeka tena ufe. So kile cha maana sana ni kuponywa ugonjwa wa kiroho. So Yesu aliwajua na mahitaji. Hata sisi pia tunafaa kuomba Mungu atupatie moyo huo, roho hiyo hiyo, ya kwamba tuweze kujua mahitaji ya watu wa ndani.
Ndio. Amina. Mwalimu Lamek, tunakuta katika Mariko 5 Yesu anapoingia katika nchi ya Wagerasi, aliposhuka chomboni mwanzo alikutana na jamaa aliyepagawa.
Naam. Pepo.
Alikuwa na mapepo zaidi ya 2000. Sijui mtu mmoja tu.
Naitwa Legion. Mtu mmoja.
Mtu mmoja tu.
Hata nyororo alikuwa anazikata utadhani ni nyuzi tu.
Anazikata. Ukiangalia tena Luka anasema walikuwa wawili, kuna mwingine pia alikuwa anasimama nyuma yake.
Wawili.
Sasa tunakuta kwamba kumbe hakuwa mmoja. Lakini jambo muhimu ni kwamba shida ya huyu jamaa, unajua hata Yesu hakumuuliza. Yesu alianza kuongea na wale mashetani kwa sababu huyu jamaa hata hakuwa ni mtu ambaye kihekima na kiakili hangeweza kuongea.
Na mapepo.
Lakini mahali ambapo nataka haswa tuchunguze ni kuanzia mstari wa 22 ya hiyo Mariko 5, ambapo anaenda ni kama anaenda kumponya mtoto aliye mgonjwa. Ameitwa akamwambia, jamaa anaitwa Jairo, anamwambia mtoto wangu hajiwezi, sasa njoo umnusuru ama umnasue katika hali hii.
Mtoto wangu kabisa.
Anapokuwa anakwenda anakutanika barabarani na mambo tofauti. Mwanamke mmoja mwenye imani ametokwa na damu kwa muda, anamsimamisha, hata hakumsimamisha, anamnyemelea, anamgusa vazi, alafu anapona kwa imani. Sasa unajua Yesu anagundua kuna mguso wa imani tofauti na miguso mingine, kwa sababu watu wamemgusagusa hivi.
Na miguso ya kawaida
Hata unajua wanafunzi kina Petro anashangaa, unasema nani amekugusa? Sisi twakugusa, kwanza tumebanana.
na vile
Unajua hawa jamaa walikuwa wanataka kiti kilicho karibu na Yesu. Kila saa ukitembea wanataka kuonyesha mimi ndio nitakuwa vice president. Sasa lazima atembee hapo. Sitaki kusema kutoa mfano wa ministers, wakuu wetu hapa Kenya wa kisiasa. Kuna jamaa wakitembea wengine hujifinya hapo kando, hapo karibu.
Men in black.
Wanakaribia hapo. Sasa Yesu anagundua kuna mguso ambao ni tofauti na miguso nyingine, na nguvu ile ya haja ikawa imemtoka.
Kabisa kabisa.
Akagundua kwamba kuna, yani si eti Yesu ameishiwa na nguvu, lakini kuna uhai umeondoka, umemwendea mtu kumponya. Ndipo Yesu anapouliza, alafu mwanamke anajitokeza, amepona, damu ambayo ilikuwa inavuja imesimama.
Mwanamke anajitokeza.
Kumbuka kwamba hapa kuna usumbufu fulani wa kazi yake. Alikuwa anaenda kufanya kazi fulani, lakini amesimamishwa.
Kusudio lake halikuwa lile.
Sasa ndio anakuja kwako akamwambia, mzee, hata usije, ule mtoto ulikuwa unaenda kumponya akufa.
Ameshakufa.
Alafu mwisho ndipo Yesu anaambia bado liko tumaini.
Amelala
Unajua maana yake ilikuwa tumaini bado liko.
kabisa.
Ndipo akaenda akamfufua mtoto. Mwalimu, sasa pengine kwa kina utupe somo.
Jambo la kwanza ningependa kusema hivi ya kwamba hakuna mtu huwa anapenda kukatizwa. Labda ulikuwa unafanya kazi ambayo we mwenyewe unajua kila unapoamka umejiwekea ratiba na shughuli ambazo utakazozifanya, na wengine wetu tunazungumzia, tunaangalia masaa, tunazingatia masaa sana. Kwa hivyo mtu anapokuja anaingilia kati ya ratiba zako, jambo la kwanza unajihisi vibaya, jambo la pili mnaweza mkakosana, jambo la tatu unaweza ukamchukia kabisa na usithamini hata mambo anayofanya nini anayokuambia. Na kama utampatia sikio lako, unaweza ukampatia sikio shingo upande. Na Yesu Kristo tunampata akipata changamoto hii ambayo Kwake na mtazamo wake haifanyi vile sisi ambavyo tungeifanya. Baadaye ya kukasirika aseme sasa huyu ni nani ambaye ananikatizia huduma? Yesu ananyamaza na anahakikisha ametimiza mahitaji haya kwanza.
Amina.
Jambo moja na somo moja ambalo ni la kipekee kutoka katika fundisho hili ni kwamba waweza kupangilia. Ndiposa hata Isaya anasema mawazo yetu si kama mawazo ya nani?
Ya Mungu.
Njia zetu si kama njia za nani? Na Mungu vile ulivyosema kwamba tunafaa tuenende katika nyayo za Yesu Kristo. Unajua ni kwa nini watu hawafanyi kulingana na Yesu Kristo? Kwa sababu ile nuru ambayo ni Yesu Kristo, vile Isaya anasema nuru yako iangaze, watu hawajaiacha iangaze. Ingekuwa imeangaza basi njia za Yesu Kristo zisingekuwa nzito. Kwa hivyo jambo la msingi ni kwamba Mungu ametupatia kielelezo na njia.
Ndio.
Waweza kuwa umepangilia mambo fulani, lakini lile litakaloingia, kumbuka yote yanafanyika kwa ajili ya utukufu wake.
Amina.
Kwa hivyo usilipuzie jambo lolote. Yaweza kuwa machoni pako ni zuri, na Yesu anasema si kuna mambo yanayoonekana mazuri machoni pa mtu, lakini mwishowe si mazuri.
Ni njia ya kifo.
Kwa hivyo tuweze kujifunza kuyaangalia katika mtazamo wa kiungu, ya kwamba vile Yesu alikatizwa na akatimiza haja ya mwanamke huyo, pia na sisi tunapokatizwa katika huduma zetu tusilalamike, bali tufanye kazi ile kwa moyo wote.
Amina. Mwalimu James, Hapa katika hali hii tunakuta kwamba kuongeza, na nafikiri utaongezea pia mahali mwalimu amefikia ama kuchanganua zaidi.
Yeah.
Tunakuta kwamba hapa huyu mwanamke alipogusa Yesu alijua amepona. Unakumbuka Naaman pia alipoingia katika maji mara kadhaa, mara 7, alipoamka nafikiri kuna kitu alijisikia akajua amepona. Unajua sisi daktari anakuambia njoo baada ya wiki 2
Amepona. Tuone vile hali yako.
tuone kama hali yako iko sawa. Sasa tunakuta kumbe tukimgusa Yesu kuna tofauti.
Kweli.
Jambo la pili ambalo pengine pia ningependa uongee juu yake ni kwamba Mungu anaweza kutukatiza katika hali zetu. Unajua Petro alikatizwa akivua samaki. Ukisoma Wafalme wa Kwanza kina Gideoni, unakuta kulikuwa kazi wanakuwa wanafanya, lakini wanakatizwa.
Elisha anakatizwa akiwa shambani, Balaamu akienda kuroga Waisraeli.
Elisha akiwa shambani, Balaamu akienda, Mungu nafikiri Mungu anajua na anajua kwa nini anatukatiza kufanya mambo fulani kwa kusudi lake jema.
Anafanya kabisa.
Ni kweli mwalimu. Mungu ni Mungu. Na jambo la kwanza kulingana na swali lako na kwamba Mungu, na maana hata unapoenda hospitali unaambia kwamba madaktari wanatibu, lakini Mungu ndiye anafanya nini?
Anaponya.
Anayeponya. So daktari atakupatia dunia akwambie baada ya muda fulani, lakini Mungu akikuponya anakuponya papo hapo.
Njoo.
Hapo
Amina.
Hakuna
mambo ya ugonjwa yameisha.
Yameisha.
jambo ya ugonjwa umeisha, maana anakuponya yote kabisa. So tukimwamini Mungu, Mungu ndiye anayeponya kabisa. Mwanamke huyu alipomguza Yesu, papo hapa alihisi ya kwamba ugonjwa wako umeisha, maana ulikuwa ni mguso wa imani.
Kuna tofauti na imani.
Kwa hivyo pia sisi pia tunapokea kwa imani, tunaamini kwamba tumeponywa. Jambo la pili ambalo ningependa kuongezea ni kwamba kila mmoja wetu kuna mpangilio.
Ndio.
Hata kwa kanisa huwa tuna mpangilio. Mara nyingine nimekuwa nikihuzunika. Kwa mfano, tumechanga pesa, tunapanga kujenga kanisa. Tumetoa hela nyingi, alafu katikati kuna mtoto ambaye amekosa pesa kwenda shule. Kuna mama ambaye amefiliwa, amepoteza bwana. Hata kumsaidia, hata kuna pesa tupeleke kwa account, tunangoja kujenga nini?
Kanisa.
Jenga kanisa.
Yesu katika njia anaenda kuponya mtoto wa Jairo. Mwanamke anapomgusa katikati, hakufanya kwamba wacha niende huko nimalize ndio nirudi. Alimalizia, tujenge kanisa kwa ndio utakuja
Acha tujenge kanisa kwanza ndio tu. Tuone kama tutakusaidia hii nyumba yako ilichomeka.
kama utakusaidia. So tunafaa kujifunza kwa Yesu. Mwisho, Mungu anapotuita, anapokukatiza katika shughuli zako, anajua kile ambacho ama mahali ambapo unafaa. Katika hii utumishi wetu, mtumishi, tumetolewa mbali. Pengine kazi ambazo tulikuwa tungefanya, pengine hazingetufikisha hata huwezi ongea sasa.
Mimi hata yangu siwezi ongea hapa.
Lakini Mungu ndiye anayejua yale ambayo yanatufaa. Asante.
Amina. Mwalimu Junior, nafikiri kwa kufunganya hapo sasa.
Naam.
Yesu ameguswa na mwanamke. Damu ya mwanamke iliyokuwa imevuja muda mrefu imesimama.
Ikakatika.
Nafikiri unaelewa mwanamke ni nani. Alafu Yesu ameenda amefufua nani? Amefufua msichana wa miaka 10 na ngapi? 12. Nafikiri hebu tuingize katika hali hiyo ya Ya, ile bonde la Kidroni lililokuwa linapitisha damu.
Mwalimu, huyu mwanamke mara nyingi katika Biblia mwanamke anaashiria kanisa.
Ndio.
Huyu mwanamke tunaweza sema ni kanisa ambalo linaugua maradhi fulani.
Lile lilikuwa linachinja.
Kanisa
La kuchinja kafara yani.
Naam. Lile kanisa ambalo halikuwa limepata mtazamo haswa wa ufalme wa Mungu unavyofaa kuendeshwa.
Amina.
Kanisa ambalo lilikuwa limegubikwa na tamaduni na itikadi za Kifarisayo na Kisadukayo. Kanisa ambalo kwa msingi kanisa lilikuwa limepoteza mwelekeo. Na ndio linafananishwa na huyu mama aliyekuwa anaugua.
Ndio.
Kinachonipendeza ni kwamba kanisa hili linajua huyu Yesu nitakapomfikia, nitakapopata picha halisi ya Yesu, basi ibada zangu zitakuwa sawa, mafundisho yangu yatakuwa sawa, mambo yangu yatawekwa wazi. Kuna neno kwa kizungu wanasema desperation. Sijui kwa Kiswahili tutalitafsiri aje. Lakini tunapata kwamba kanisa hili lilikuwa na haja sana kiasi cha kuwa desperate kumgusa Yesu, kugusa pindo la Yesu tu, ili zile shida ambazo walikuwa nazo wapate mwelekeo.
Lipate mwelekeo,
Kanisa hili pia lilikuwa na imani ya kwamba lilikuwa na imani katika Yesu ya kwamba kumfikia na kumgusa njia ile ndio njia ambayo itatatua shida walizokuwa nazo. Napendezwa na kanisa hili kwa sababu kila mtu anasongamana na Yesu. Lakini badala ya kwenda kusongamana na Yesu kama watu wengine, hawafuati ile njia pana ambayo kila mtu anafuata.
Yaani kanisa hili alisemi kwamba niondolee aibu. Nijiite tu kwa jina lako ili uniondolee aibu. Kwa imani.
Kanisa linajua mahali ambapo shida ipo na linajua njia ambayo inapaswa kufuatwa ili tatizo ili ile shida ambalo lilikuwa nalo lifanye nini, lipate kutatuliwa. Kwa hivyo vile vile makanisa yetu katika jamii tunafaa kuwa makanisa, yani sasa makanisa sisi sio yale majengo, lakini sisi tunafaa kuwa watu ambao tunawajibika kutatua zile shida mahsusi ambazo wanajamii wanazo. Tusiwe watu wa kuleta tu shida za mambo ya kijumla, ha? Lakini tuwe watu ambao tunaweza
Tunatafuta haswa nani ana shida gani, tutamsaidia vipi.
Naam, kabisa.
Mwalimu Lamek, tunakuta kwamba kanisa lile tunaloongea juu yake lilikuwa kupata toba lazima uchinje mnyama kafara.
Naam. Kafara.
Na tukakuta kwamba wanyama 250,000 walikuwa wanachinjwa karibu kila siku. Sasa ikawa ni damu inafanya nini?
Inamwagika
Kila wakati. Na ndio mwanamke huyu alikuwa anamwagika damu kila wakati. Nafikiri ufunganye tu na mtoto huyu msichana ambaye anafufuliwa. Sasa ni mtoto ambaye ana miaka 12. Na Ufunuo 12 mstari wa kwanza inasema, ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Vikwa jua, nyota 12. Ni jambo la kupendeza ya kwamba katika huduma ya kwenda kwa binti mdogo kuna mama ambaye ni warika ambaye amekomaa, Waswahili wasema amekula chumvi kidogo. Na ndivyo ilivyo ukiangalia hata vile umeleta hili jambo la Ufunuo 12, kwa sababu katika Ufunuo 12 hapo ndipo tunapata masalio.
Ndio.
Na masalio ni kundi dogo, si kundi kubwa. Vile Mwalimu Jack ameweza kuelezea ni kanisa. Kanisa lipo ndio, ni kundi kubwa, lakini katika kanisa hilo bado kuna kundi dogo ambalo sasa imani ya kweli inadhihirika.
Amina.
Imani ya kweli ya kwamba sasa japokuwa hii shida imetokea, kuna tumaini. Na wakati sasa habari zinakuja kwamba huyu mwanamke japokuwa amepata mwelekeo wa Yesu Kristo, sasa binti mdogo amekufa, ndio kanukuu kasema hapana. Yesu anasema kuna nini? Kuna tumaini. Ndipo sasa ukiangalia fungu la 17 katika hiyo Ufunuo 12, japokuwa joka anamkasirikia yule mwanamke, haendi kufanya vita na mwanamke, anaenda kufanya vita na uzao na wale masalio wale madogo.
Mwanamke. Masalio, uzao wake.
Lakini uzuri ni kwamba katika ukirudi nyuma katika fungu la 12, 11 Ufunuo 12 inasema kwamba wakamshinda kwa damu ya nani?
Amina.
Ya mwana kondoo. Kwa hivyo bado japokuwa katika haya masalio kuna changamoto, kuonekana kana kwamba kuna kifo, vile kanisa la Laodikia lilivyo, ya kwamba linadhani kwamba liko hai, kumbe limekufa. Bado kuna tumaini kwa Yesu ambaye ameongoza kanisa lake tangu awali mpaka kipindi hiki.
Amina. Amina. Mambo matamu. Mwalimu, katika Mariko 10, Mwalimu Junior.
Naam.
Katika Mariko 10 kuanzia mstari wa 46.
Hadi 50.
Tunakuta jamaa mmoja anaitwa Bartimayo, yani mwana wa Timayo
Mwana wa Timayo.
Hatimaye.
ama Ole Timayo ama Oho Timayo. Unajua, acha tuseme ya Kiluhya pia. Oho Timayo.
Mwalimu acha kujipendelea.
Oho Timayo anamsikia. Unajua hata si nafikiri aliuliza watu ni nani anapita, unajua haoni.
Anasikia tu msongamano wa watu.
Aoni kweli.
Msongamano akauliza ni nani anapita, akaambiwa Yesu. Na nina hakika alikuwa amesikia hadithi juu ya
Habari za Yesu.
Kabisa, kabisa.
Yesu, akajua hapa kuna uponyaji. Akatoa sauti. Alipotoa sauti, Yesu anawaambia, akasimama. Na unajua watu walikuwa wamemwambia wewe nyamaza wewe. Nini mkuu anapita wewe unapiga kelele hapa? Nyamaza. Akamwambia akatoa sauti tena.
Akapiga tena sasa, ile alipiga sasa.
Sasa ile nzuri. Alafu Yesu akasema mlete. Akasimama, akasimamisha gwaride ya watu, akasema mlete. Alipoletwa, Yesu anamuuliza maswali. Unajua Yesu anajua shida yake, lakini unakuta Yesu anamuuliza maswali kwa mwalimu, sitaki kukumalizia utamu.
Wajua, mara nyingi tunaona ni kana kwamba tunajua sana kuliko watu tunaofaa kuwahudumia. Na utapata ya kwamba unapopelekea mtu huduma na we unafika tu na unaanza kufanya mambo yako bila kumhoji, inakaa ni kana kwamba hauna mahusiano ya moja kwa moja na yeye, na hauna haja sana ya kutatua ile shida aliyonayo. Inaleta ile picha ni kana kwamba wewe una haja tu ya kwenda kuendeleza sera zako na ukimaliza uondoke ujiendee zako.
Uondoke.
Ndio sababu Kristo anajua fika ya kwamba Bartimayo ni kipofu, lakini anamuuliza unataka nini?
Ndio.
Unataka nini? Nikusaidieje?
Nikusaidie vipi? Na ukiangalia kile kisa cha Yohana 5 pia, yule jamaa kwenye kidimbwi kile cha Bethesda pia anaulizwa unataka nini?
Ndio.
Unataka nini? Kabisa.
Na huyu jamaa Yesu anajua vizuri, anangoja
Anataka kusimama.
Amemwona ni mgonjwa, amemwona ni mgonjwa.
maji yakitibuka anastahili kuruka.
Kuna mtu anaingia hana uwezo wa kujiingiza ndani ya kile kidimbwi. Lakini sasa tofauti inakuja hivi. Bartimayo anamwambia Yesu moja kwa moja, ningependa kuona. Lakini huyu jamaa anapoulizwa unataka nini, anaanza hadithi, hekaya za Abunuwasi.
Anambia
Oh, unajua malaika akija sina mtu.
sina mtu.
Kwa hivyo ni bora hata sisi wakati ambapo tunahudumiwa, ni bora tuweze, kila mtu anajua mahitaji yake. Ni fundisho tu ya kwamba kuwa mtu chap chap, haraka haraka.
Uwe muwazi
Kuwa muwazi na kuwa mtu wa haraka. Ukiwa na shida sema nina shida hii, ningependa kusaidiwa hivi.
kabisa. Hivi.
Usiende kumuomba Mungu, unaanza maombi juzi, jana, leo, kesho, na shida yako ni nenda kwa shida yako moja kwa moja, mkabidhi Mungu na atakuhudumia.
Amina.
Na Mwalimu James, katika hali zetu tunapotembea tukihubiri, kuna watu aina mbili katika hii historia tunaongea hapa.
Yeah.
Kuna watu watakaotaka usaidizi na wataongea, na kuna watu ambao hawataongea. Lakini nafikiri ni jukumu letu hata watu wasipoongea tuwatafute sisi, ama mimi najaribu kuishika hivyo.
Ni kweli mwalimu. Unajua katika kisa ama visa hivi viwili, Bartimaeus alikuwa ni kipofu na amekuwa kipofu muda wake wote. Na aliposikia kwamba Yesu ameingia Jeriko na anatoka, Bartimaeus anapiga kelele, mwana wa Daudi ni rehemu.
Ni rehemu.
Jambo la kwanza, Bartimaeus amesikia ni Yesu, kwa hivyo anajua anaongea na nani? Na Yesu. Katika Yohana, huyu jamaa amekaa katika, hana habari ni nani, miaka 38.
Huyu jamaa ana habari. Miaka 38. Si ati yeye alikuwa na miaka 38. Zaidi alikuwa kama 50 na kitu pengine.
Lakini amekaa pale kwa miaka 38. Yesu anamuuliza nikutende nini? So vile ambavyo amejua yeye tu bora
Aingie.
aingie kwa maji ni kidimbwi,
Tumaini lake ni kidimbwi.
Uponyaji umpatikana.
lakini anapojaribu mwingine anamtangulia.
Mwingine anatoka huko ameruka juu.
Anamtangulia. So katika hali yetu pia dunia hii tuko na watu hawa aina mbili. Kuna wale ambao kweli wamemsikia Yesu, wanataka waweze kufanya nini? Kufikia, lakini jinsi ya kumfikia Yesu hawawezi.
Hawezi.
So hao wote tunafaa kama kanisa, kama watu wa Mungu, tuweze kuwafanya nini?
Kuwatafuta.
Kuwavuta.
Kuwatafuta na tuweze kuonyesha Yesu, na zaidi waweze kuona huyo Yesu ndani yetu. Na hii ndio tunajifunza katika kota hii yote kwa huduma yetu kwa jamii. Huyo Yesu ambaye alimtibu Bartimayo, huyo Yesu ambaye alimfanya yule kwamba ainuke na bebe godoro lake, aonekane kwa tabia yetu, ila kwamba ulimwengu usadike kwamba sisi pia ni watumishi wa Mungu.
Aonekane kwa tabia zetu. Asante.
Nashukuru.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko na usiende mbali. Nafikiri kuna mambo mazuri ambayo walimu bado watatuelekeza na kutueleza. Usiende mbali, Mungu akubariki.
Karibu tena mtazamaji kwenye runinga ya Hope Channel Kenya. Tungependa kukueleza kwamba kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia kinaletwa kwako siku ya Ijumaa saa 1 jioni, na watu wameniuliza rafiki zangu, na inarudiwa Jumamosi asubuhi saa 1. Na pia tuko kwa Facebook, tafuta Uchambuzi wa Biblia Facebook ama Hope Channel Kenya kwa Facebook na ama Twitter, mambo huko kote utatupata. Na ukitaka kuuliza swali, andika swali lako pale, ama ukiangalia katika namba hiyo inayopita katika runinga yako, andika swali lako, ama katika ujumbe mfupi andika swali lako na tutalishughulikia. Kwa kuna kitu chochote unataka tukufanyie, andika tu, usiogope. Sisi tutashughulika kwa sababu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana. Mwalimu, tukienda mapumziko tulikuwa tumeongea juu ya visa viwili.
Naam.
Kisa cha Bartimayo ama Bartimayo ambayo kiko katika Marko 10 kuanzia 46 na kisa cha ujamaa ambaye alikuwa katika dimbwi la maji ambayo katika Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza hapo Bethesda.
Hadi 52.
Na tunakuta kwamba visa hivi viwili tumekuta kwamba viko tofauti katika hali, kwamba kimoja ni mtu anamtafuta, anapiga kelele kwa Yesu ili kutafuta kuponywa. Huu mwingine naye Yesu anamtafuta kumponya. Sasa tunakuta kwamba kumbe katika majukumu yetu, katika huduma yetu, tunastahili kuwa na hekima ya kutafutilia hili. Endelea mwalimu.
Asante sana mwalimu. Vile ambavyo umesema kuna makundi mawili na kuna makundi mengi, na kama kanisa na katika huduma tunafaa kujumuisha makundi haya yote pasipo kuacha hata moja nje, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kutafuta watu wote, na kama tumepewa jukumu la hilo na Yesu, inabidi tutafute watu wote.
Ndio.
Kwa hivyo hapa, kabla sijaendelea, kunahitajika hekima, hekima ya hali ya juu.
Ndio.
Kuna watu ambao watakuwa kama Bartimayo, wakisikia tu kuna mtumishi wa Mungu anapita, watapiga kelele waseme, jameni, mtumishi wa Mungu njoo kwangu, ninahitaji maombi.
Tapiga kelele. Ni rehemu.
Kuna watu kama hao, na kuna wengine wako na shida na mtumishi amepita, lakini hata hawatambui kwamba huyu ni mtumishi, kwa sababu matumainio yao yote walikuwa wameyaweka sehemu moja. Na hiyo sehemu moja wamejaribu, kama huyo jamaa miaka 38 amejaribu vile mwalimu alikuwa anasema, nadhani wengine walikuwa wanamfanya hata ngazi. Namfanya ngazi, anaingia kwenye kilimi. Kwa hivyo kuna watu kadha wa kadha ambao wameweka matumaini yao kwa kitu kimoja, hakifaulu na bado wamebaki pale pale. Kwa hivyo pia watu hawa tunahitaji kuwa na hekima. Na kuna watu wengine hawawezi wakaongea kabisa. Utaenda mara ya kwanza hakuambii shida yake, mara ya pili unahitaji hekima. Na hapa sasa ndipo tunahitaji Roho wa Mungu aweze kuingilia, atufunulie na tujue jinsi, kwa sababu nadhani tunahitaji uvumilivu.
Atufunulie.
Uvumilivu kabisa, ndio uende kwa mtu mara moja akukataze, mara ya pili vile yule mama aliyemwendea yule hakimu akamwambia nipe haki yangu, hakimu akamfukuza, akamwambia nipe haki yangu tena mara ya pili akamfukuza, akarejea mpaka yule jamaa akasema hata kama simfahamu Mungu nadhani acha nimalizane naye.
Muhimu sana Huyu mama atanisumbua, acha nimalize.
Na ndivyo Bartimayo alivyofanya. Bartimayo hakusubiria afatwe, alifata. Hata Mathayo anatuambiaje? Omba na utapewa, tafuta nawe utaona, bisha utafunguliwa.
Bisha.
Bartimayo nadhani hata kama hakuwa anaelewa alikuwa amepata principle hiyo moja ya kipekee. Kwa hivyo jambo la pili pia, alipoponywa alivua vazi lake.
Vazi, yeah.
Kwa sababu amekaa pale chini, unaona wale watu wa mtaani vile wanavyoombaomba, zile nguo zao chafu, zingine zimechanika chanika.
Ndio.
Bartimayo anaponywa, anaacha lile vazi pale chini. Anapoamka ameona, harudi tena huko, harudi kuchukua vazi, bali anafuatana.
Hakurudia vazi.
Hata endi nyumbani. Biblia inanukuu vizuri sana, anafuatana na Yesu.
Yes.
Somo moja la kipekee sana. Sisi wote vipofu katika maisha ya kiroho. Wakati fulani umeona nuru ambayo haukuwa unaijua. Haujafunuliwa hiyo nuru ndio urudi kule ulikokuwa uendelee kutenda mambo maovu.
Hapana. Umefunuliwa macho upate njia kwa Yesu.
Upate njia ambayo ulikuwa unaitafuta, kwa sababu Bartimayo alikuwa anataka kuona. Wewe kama Mkristo umetaka kuishi maisha ya Ukristo. Mwenyezi Mungu kakujalia katika njia ya nuru. Umeiona hiyo nuru. Mbona urudi nyuma? Fatana na Yesu vile Bartimayo alivyofatana na Yesu.
Sasa kumaanisha mavazi yetu basi.
Aha, nguo chafu. Isaya anasemaje? Kwamba matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Matendo ambayo Yesu hayupo. Unaweza ukawa unafanya kazi nzuri kanisani, lakini kama Yesu hajashirikishwa, hayo ndiyo matambara ambayo Bartimayo ilibidi ayaache na kufatana na Yesu.
Mwalimu Junior, jambo la mwisho tu pale. Asante mwalimu, mwalimu Lamek. Jambo la mwisho tu hapo, tunakuta kwamba Huyu jamaa ambaye Yesu anamwambia, unajua pale kwa amengojea kuruka kwenye maji. Yesu anapomwambia nyanyuka ama
Inuka uende,
Jinyoshe.
nyoshe, hakusema niponye alafu nijinyoshe. Alafu ambaye jinyoshe, anajinyosha.
Yaani jinyoshe.
anasimama mara moja na kuenda na kubeba godoro lake.
Kumbe basi inamaanisha kuna jambo la imani pia hapo.
Ya.
Wajua huyu jamaa kwa muda wa miaka 38 ameketi pale kwenye kidimbwi na ametamani sana kuingia pale, lakini ameshindwa.
Ndio.
Licha ya kwamba alikuwa anatamani kuingia kwenye kidimbwi kwa sababu anajua hapo ndio uponyaji unatoka, hajafunganya akili zake zote na kuziweka pale kiasi ya kwamba mtu akimletea msaada kwa njia nyingine hapokei.
Akatae.
Ni mtu ambaye ndio anajua hii ndio njia inafaa, lakini yuko radhi kupokea msaada kwa njia nyingine tofauti.
Kabisa.
Kwa hivyo nasi tusiwe tu watu ambao tunajua ni njia moja na ni hiyo na ni hiyo. Alimradi mahitaji yetu yana
Tunakaa kama reli. Kikanyaga nje ya reli ni accident.
na
Ni ajali, endelea.
mara nyingi maombi yetu hayajibiwi kwa njia ambayo tunatarajia tu. Mungu si mtu ambaye kwa kizungu tunasema one dimensional. Mungu atakuja kwa njia nyingi sana. Unapata Yakobo alipoomba ya kwamba Mungu amkinge na ndugu yake Esau, aliguswa kwenye paja, akalemaa.
Akalemaa.
Na kule kulemaa ndio kulizuia vita baina yake na Esau.
Na ndugu yake ulitokea.
Hapo ndio uponyaji wake ulitoka.
Sawa, namwangalia na shindo huu sasa,
Anaona
Kilema.
kiwete nitapigana naye vipi?
kiwete. Kwa hivyo tuwe watu ambao tumpe Mungu muda afanye mambo yake katika maisha yetu.
Amina.
Amina. Mwalimu James, katika Mariko 2 kuna jamaa mmoja alikuwa ni mtu amepooza. Sasa unajua Yesu, Biblia inasema Mariko 2 mstari wa kwanza akaja Kapernaumu tena.
Kwa mara nyingine
Kwa mara nyingine. Sasa ukisoma Mariko 1 kuanzia mstari wa 21, aliingia Kapernaumu, akaingia katika masinagogi yao, akahubiri kama mtu ama akahutubu kama mtu aliye na uwezo.
na mamlaka
Wakashangaa na mahubiri yake.
kabisa.
Wakasema mtu huyu anahubiri kama mtu wa uwezo, si kama Mafarisayo wala walimu wa sheria. Mle ndani mlikuwa na mtu ambaye alikuwa amepagawa. Akainua sauti akasema, "E Yesu mwana wa Mungu, nina nini nawe?" Ndipo Yesu akaamrisha yale mapepo yamuondoke mtu huyu. Kwanza yakamtia kifafa, lakini yakamtoka.
Yakatoka.
Yalipomtoka wakashangaa mtu na habari yake, wakashangaa mno, lakini habari yake ikaenea kote Kapernaumu.
Ikaenea kabisa.
Sasa 2 inasema akaja Kapernaumu tena.
Tena.
Kumbuka habari yake imeenea. Watu wakaja wakajaza pale. Kwenye ule ukumbi ukaa hakuna mtu anaweza ingia kwa sababu ya kubanana kwa watu, watu wamejazana pale. Kukaja watu wanne. Wamembeba mtu aliyepooza, wamemleta kwa Yesu apate kuponywa. Walipokosa nafasi ya kuingia wakapanda kwenye dari ya nyumba. Unajua zile nyumba zilikuwa na mahali juu ambapo mtu anaweza keti. Nakumbuka Daudi alikaa juu ya nyumba akaona kwa jirani.
Angalia.
Anaitwaje yule?
Kwa Uria.
Petro katika Matendo ya Mitume 10 alienda kupumzika juu ya nyumba akaona njozi, akaona wale wanyama wachafu nini. Sasa tunakuta kwamba nyumba hizi zilikuwa na sehemu juu ambayo mtu anaweza keti. Lakini wao walienda zaidi, wakaenda wakatoboa kwenye dari ya nyumba, wakashusha lile godoro mahali Yesu alikuwa. Alafu Biblia inasema alipoona, mstari wa 5 inasema alipoona imani yao akamwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako.
Simama, dhambi zako kabisa.
Alafu kukawa na vurugu kidogo na hawa jamaa, lakini mwishowe mpaka mstari wa 11 hapo nakuta Yesu anamwambia, ilikuwa rahisi niseme aponywe, lakini nafikiri nimepeana mkutasari, wewe tupe somo mwalimu.
Asante mwalimu. Jambo la kwanza, katika ukumbi huo kulikuwa na mafuriko ya watu, yani watu walikuwa wamejaa kabisa. Hakungekuwa na njia ya mtu kuingia kwenye lango, hakukuwa na nafasi. Lakini imani ya kwanza waliokuwa nayo kwamba hata kama watu wamejaa kiasi gani, lakini lazima wamfikie Yesu. Walijaribu kila njia, wakaona njia tu moja tu imebaki, na wamteremshe kupitia kwa dari. Hii inaonyesha imani kubwa ya kwamba hata japo watu wamefurika, Wamejaa kwa Yesu namna gani?
Mm.
Lakini lengo langu na lako ni kwamba lazima tumfikie Yesu.
Mm-hmm.
Maana yeye ndiye mwenye uhai.
Kabisa.
Amina.
Yeye ndiye mwenye uzima.
Mm.
Na walipomteremsha mpaka Yesu alipoona imani yao.
Mm.
Imani ya waliomleta.
Mm. Si imani ya huyu jamaa.
Imani ya waliomleta.
Mm.
Maana huyu hajiwezi.
Mm-hmm.
Imani ya waliomleta.
Mm-hmm.
So hii inatuambia namna gani? Jambo la pili pia.
Mm-hmm.
Sisi ambao tunakaa kama wale ambao tumefaa kufikisha watu kwa Yesu.
Mm-hmm.
Tuweze kuwa na imani na tuweze kuvuta wengi tuwafikishe kwa nani?
Mm. Kwa
Kwa
Kwa Yesu.
Yesu.
Yesu. Jambo la tatu, kwa sababu ya imani hiyo, Yesu hata kabla hajahudumia ugonjwa wake, kupoza kwake, anashughulika na hitaji lake kuu la kwanza
Mm. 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 Ambalo ni dhambi.
ambalo ni dhambi. Maana dhambi ndiyo imeleta mauti na magonjwa haya yote.
Mm-hmm.
Yesu anamwambia dhambi zako umesamehewa.
Mm.
Na hilo ndilo hitaji kuu Kabla tuweze kama kuna hitaji ambalo dunia watu ambao sisi tunahitaji ya kwamba dhambi zetu zifanye nini?
Letu. Mm.
Zisamehewe.
Nisamehe.
Zisamehewe.
Mm-hmm.
Asante sana mwalimu.
Asante mwalimu. Mwalimu Junior, nafikiri katika mazingira hayo tu.
Naam.
Nafikiri pengine utusomee Yohana 2:24-25 ili tujazilie mantiki yake.
Yohana 2:24 inasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Yohana 2:24-25. Mhm. Mhm.
Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya
Mhm. Mm.
Ndani ya
mwanadamu.
Na katika Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 24-25, karibu zafanana.
8:24-25
8:24-25, Wafalme wa Kwanza.
inasema,
Mhm.
umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam, ulinena kwa kinywa chako, ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa, ee Bwana Mungu wa Israeli, umfikilizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao, ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda.
Mhm. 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 Na hizo aya mbili ninazisoma kwa sababu hii kwamba ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu anaelewa mahitaji ya watu hata kabla sisi tu tuwafikie. Sasa kumbe basi Mwenyezi Mungu anatuelekeza tu sisi kwenda kutimiza mahitaji ya watu. Sasa jambo la kwanza nafikiri ni kukubali kutumika. Lakini jambo muhimu ambalo tunaona hapa ni kwamba Yesu anaelewa kwamba shida ya huyu mtu ni fulani. Sasa inabidi kwamba basi hata sisi tuweze kupata hekima tulivyosema hapo mwanzo, tunapoongea na mtu kabla tumsaidie, tujadiliane naye, tuelewe mwanzo shida yake ni gani. Unajua unaweza enda kwa nyumba ya mtu ukute hana kila kitu, hana nini. Alafu kumbe ana mtu mgonjwa hospitali, yeye pesa zake zote huenda kule, lakini kwa sababu ya maharaka zako na wewe unataka kwenda, unataka kuombea, unataka kwenda kwa nyumba ingine kuomba. Sasa unaenda unatembea nyumba 10, unamaliza nyumba 10, lakini hakuna hata nyumba moja umesuluhisha.
yani ni sawa na kwamba umetembea nyumba 10 ukafanya zero.
Umehudumia.
Tanzania wanasema zero.
Acha tunajua zero.
Ukafanya zero. Sasa tunakuta, na kwa nini pia anasema hivyo ni kwamba kuna watu Bartimayo anapoomba kuna watu wanazuia. Sawa? Kuna watu wako pale njiani wanamwambia
Wanapiga kelele.
wanapiga kelele, wewe unapiga kelele. Wakileta huyu jamaa mwenye kupooza, kuna watu wamebanana pale.
Wamebanana.
Unaona? Lakini hawa jamaa hawaachi kazi hiyo, wala Bartimayo haachi kuongea. Sasa tunakuta kwamba kumbe kanisa pia inaweza kuwa ni kizuizi. Kwa nini? Kwa watu kupata uponyaji na watu kupata mbaraka wao. Kanisa kama ukisoma Mathayo 23:23 anasema kuna watu wamesimama mlangoni, hawaingii
Mafarisayo wale wengine
Hawatoki.
wala hawatoki.
na wamezoea wanaotaka
Na wamezuia hata wanaotaka kuingia.
Na hali Yohana 4:18 inasema nalikuja kufanya nini?
kuingia.
Nimekuja, nimepakwa mafuta, nimekuja kutangazia wafungwa mwaka wao kufunguliwa kwao. Elimu, endelea.
Jana nilifanikiwa kuhudhuria makambi ya New Life. Mchungaji Mackenzie alisema shida inapotokea ni dhihirisho tu ya kwamba Mungu alikuwa ashalitathmini na ametoa suluhu. Kwa hivyo kama kanisa ni changamoto kwetu, ili tuweze kuwa Maejenti wa kupatia watu suluhu ya shida walizonazo. Na huwezi jua suluhu, huwezi toa suluhu mwafaka kama hujui kiini cha shida kiko wapi. Yesu anapomwona mtu wa kupooza anamwambia dhambi zako zimesamehewa, nenda. Na kupooza huku kulikuwa kupooza na ukoma ni magonjwa ambayo alikuwa anakuja yanampiga mtu kwa sababu ya dhambi.
Na Mungu aliacha, unajua Mungu, watu waliona ukiwa na ukoma una dhambi. Na Mungu akaacha dhana hiyo
Kuna dhambi fulani
Iendelee.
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 Kwa hivyo mimi nashangaa, sijui kwa nini Mafarisayo walikuwa wanakwazwa licha ya kwamba wanajua mtu aliyepooza na mkoma wanaugua kwa sababu ya dhambi fulani. So kwa hivyo Yesu anaposamehe dhambi za huyu jamaa, sijui mbona wanakwazwa.
Ilikuwa kwamba ukiwa na ukoma hakuna tumaini.
Na
Mambo yako yamekwisha. Sasa wanashinda, mbona unaharibu saa? Huyu hakuna tumaini hapa.
sasa huyu Yesu anatathmini shida yake ya ndani ni dhambi, na anaiondoa ile dhambi kwanza, kisha anampa uponyaji na zaidi kama jalizo juu. Kwa hivyo kanisa la wakati ule likiongezwa na Mafarisayo linakuwa ni kama kikwazo kwa watu, kwa sababu haliwapi tumaini, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kinawazuia kufikia ile chemichemi ya uponyaji ambao ni Yesu Kristo. Na ni onyo kwetu, tuwe watu wa kumfikisha Yesu katika jamii zetu, tuwe watu wa kupeleka suluhu katika jamii zetu. Tusisimamie watu mlangoni, tuwazuie kuingia kushiriki mazuri ya ufalme wa Mungu.
Asante Mwalimu Lamek.
Naam.
Nafikiri tu utafunganya hapo pia uingie katika Jopa. Tumkute huyu mama aitwa Dorcas ambaye alikuwa na matendo mema mengi. Endelea mwalimu.
Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia katika hiyo sehemu ambao walimu wenza wameweza kutaja ni kwamba kama kanisa tunafaa tushughulikie mahitaji ya kiroho. Hapa kwa sababu Yesu hashughulikii mahitaji ya kimwili. Anashughulikia mahitaji ya kiroho. Lakini pia upande mwingine Yesu haanzi na mahitaji ya kiroho, anaanza na mahitaji ya kimwili, anamalizia mahitaji ya kiroho. Kwa mfano anampofusha mtu, anamfungua mtu macho, kisha anamwambia nenda na dhambi zako zimefanya nini?
Zimesamehewa.
Usifanye nini tena? Usitende dhambi. Hakuanza na mahitaji ya kiroho kwanza, alianza na mahitaji ya kimwili. Kwa hivyo tunafaa tuwe watu ambao tunaangalia na tujue ni kwa njia gani tutawafikia watu, kwa sababu watu ni wa aina mbalimbali. Hilo ni jambo la kipekee sana kwamba mahitaji ya kiroho yaangaliwe.
Yaangaliwe.
Yeah. Na tukimwangalia huyu mwanamke, mimi napenda kusema jambo fulani. Ni kisa ambacho watu wanajua. Alitenda matendo mema, akafuma sweta, akapatia watu, akafanya nini. Lakini ningependa kusema kama kanisa tunapowafikia watu nje, tuweze kujua ni njia gani tunafikia. Ukienda kwa chokora, huwezi ukamfikia kwa kuweka crusade. Huyu ni mtu anahitaji chakula. Ukitaka kufikia chokora, leta food. Ukileta chakula, Ukileta chakula atakula, na siku ya kwanza akimaliza kula anatoka, hautamuona.
Kumvuta karibu kwanza.
Lakini siku ya pili pia ukija atakuja, atakaa, mtaanza kuongea. Kwa jambo nalo jaribu kuongezea kuangalia, kwa mfano ukikuta mgonjwa, mgonjwa hata umpelekee chakula. Sasa nashangaa huyu kweli. Kwa sababu dhana ni kwamba ukiwa mgonjwa huwezi ukala.
Hana hamu.
Hana hamu ya kula. Kwa hivyo jambo la msingi, huyu Dorcas ambaye ni Tabitha alijua jinsi ya kuwafikia watu wenye mahitaji mbalimbali. Na kanisa pia lafaa kutafuta njia na kutambua ni njia ipi watafikia, kama ni wajane, kama ni maskini, kama ni watu aina gani. Yaani watu wote tuweze kuwa na njia za kuwafikia, kwa sababu ni watu tofauti.
Amina.
Huwezi ukafikia tajiri vile utakavyomfikia maskini. Tofauti.
Lazima uko na mipango.
Huyu anaendesha, huyu anafanya nini, anatambaa, sijui anatembea.
Mwalimu James.
Yeah.
Katika jambo hilo tu la Jopa pale, Dorcas ambaye alikuwa anaitwa Tabitha.
Mara nyingi nimehudhuria mazishi ya watu. Kwa mfano askari akikufa, anapozikwa maaskari risasi
Watu tunapiga 21.
21.
Freeze.
Baadaye hiyo ni baadaye.
Endelea mwalimu.
Nimehudhuria mazishi hata walevi. Mlevi anapozikwa, walevi wako pale. Nilihudhuria mmoja, walevi wakaambiwa wale waliokuwa na kunywa pombe na yeye wabebe jeneza mpaka kaburi.
Na wako
Wakabeba.
Tuko pamoja. Mkristo akikufa, waimbaji
Wakristo wako.
Mm.
Tabitha tunasoma kwamba alipokufa
Mm. Mm.
Watu wote
nani walikuwa wakiomboleza pale?
Mm.
Mayatima na wajane.
wajane.
Kwa nini? Matendo aliyofanya akiwa hai yalihubiri hata kifa, na walikuwa wakiomboleza pale.
Mm. Mm. Amina.
Swala ambalo nimekuwa nikijiuliza, je, hata mimi nitakapokufa ni matendo gani yatabaki yakihubiri?
Mm. Mm. Mm.
Ni nani wataomboleza kwenye Tuko pamoja.
Mm.
So mama huyu ametupatia mafundisho mazuri sana.
Ah.
Kama kanisa, je, ni kazi gani ambayo tunafanya ambayo inaguza roho za watu katika jamii?
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi tunajishughulisha tu
Mm. Mm.
Vitu vyetu tu ubinafsi.
vitu vyetu tu binafsi tu.
Mm.
Naomba Mungu atusaidie mtumishi na walimu wenzangu.
Unajua sisi ni Wakristo deacons wa kusanya sadaka.
Mwalimu, unajua kinachonifurahisha,
Kuna kitu moja nilikuwa najiuliza kabla Mwalimu Junior aongee, kukuongezea tu. Mimi nikifa leo, nyinyi haswa nyinyi maswahiba wangu, nyinyi mtaenda, nauliza tu, mtaniombea ili Mungu kama anaweza nifufua, ama mtaenda kufanya meeting ya kuhakikisha mavumbi yamerudi mavumbi?
Kuna kitu kimoja tutafanya, tutajua Mungu ametenda.
Unajua, najaribu tu kujiuliza warafiki zangu. Vile nawaangalia, ninajua tu mtakimbia kufanya mikutano, si kuomba Mungu kama anaweza niamsha.
Lakini hata hivyo mwalimu, ukisha kufa kitabu chako kimefungwa. Kwa hata tuombe namna gani, so matendo ambayo utatenda ukiwa hai, hapo ndio muhimu.
Hapo ndio muhimu. Mwalimu Junior, endelea.
utapata ya kwamba unaposoma hiki kisa vizuri, Petro anapokuja, Petro anatoa ombi, huyu mama anafufuka.
Anafufuka.
Na kile kitendo cha Petro kuja kuomba na kumfufua huyu mama kinafanya watu wengi sana wanaokoka,
Wanamwamini.
Amina.
wanamwamini Mungu.
Kweli.
Sasa Petro alifanya kuomba tu na akamshawishi Mungu atende muujiza.
Ndio.
Lakini hizi roho hazikuongolewa na hayo maombi ya Petro ama na huo muujiza. Hizi roho zinaongolewa na yale matendo mazuri ambayo alikuwa amefanya nani?
Matendo kabisa.
Ametenda.
Huyu mama. Kwa hivyo huduma katika jamii, huduma ya kanisa katika jamii si mahubiri na maombi tu. Na ni haya mambo mengine mengi na kupatia watu shida zao, kuhudumia mahitaji ya watu, ndio ni kama yanaweka msingi ili wakati mtakapokuja na mahubiri na maombi watu wanapata kuokolewa.
Kuokolewa.
Inanikumbusha katika Yohana 13 na 15, Kristo anatoa amri. Anasema nawapa amri mpya, mpendane nyinyi kwa nyinyi.
Mpendane nyinyi.
Huyu mama asingekuwa na upendo kwa watu ambao wanakaa naye, wale wajane na mayatima, basi hizi roho hazingeongolewa.
Amina. Kuna jambo moja nataka uongeze Mwalimu Junior.
Naam.
Tunakuta kwamba kulingana na kisa hiki, Mungu ni kama anaweza ongezea mtu maisha ikiwa matendo yako ni mazuri, ili uendelee kutendea watu wake mambo. Naona ni kama anamuongezea huyu mama maisha, kwa sababu huyu mama alipofufuliwa nina hakika akufufuka akafa tena hapo, lazima
Alikaa kidogo.
Aliishi tena.
alikaa kwa muda, kwa sababu matendo yake yalihitajika ili kuokoa watu. Jambo ambalo pengine ningependa tu pia utaje ni kwamba katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:18, waraka wa kwanza wa Yohana 3:18.
3:18 inasema, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali tendo na kweli.
Amina.
Unaona kwamba huku kupenda ambako umesema kwa Yohana 13:34-35 si kutenda kwa mdomo,
Si kupenda kwa mdomo.
Si kupenda kwa mdomo.
si kusema tu Junior nakupenda. Nitendee Junior jambo ili iwe hakikisho ya upendo wangu.
Nijue kama una
Nafikiri huo ndio Ukristo.
kabisa.
Kweli.
Na Ufunuo Yohana 22:12 anasema yuaje upesi na ujira.
Na ujira
Huu ujira haupewi watu waliosema, unapewa watu waliotenda, kulingana na
uliotenda.
Tendo ya
matendo yao. Sasa unajua tunapopata huu kweli na tunapopata kuokolewa, basi tunaanza kutenda. Wakuta ule mama ambaye alikuwa ule mama ambaye mkwewe nani, mkwewe Petro, katika Mariko 1 nafikiri 30-32 hapo alikuwa hajisikii.
akiwa na homa
Yeah.
Yesu alipomponya inasema akamponya alafu akawahudumia. Yaani huyu mama alipoponywa akaanza kuwahudumia.
akawahudumia
Sasa kumbe kuna kazi sisi tulipoponywa tunastahili kuhudumia watu.
Hapo hapo.
Hiyo ndio kazi yetu haswa.
kabisa.
Na kuna jambo pia kabla tuende mahali pa mwisho pale, tunakuta kwamba Huyu Bartimayo alipokuwa anamuuliza Yesu, Yesu anaacha kila mtu aelewe Bartimayo anahitaji. Alafu anapomponya inakuwa ni ushahidi kwa kila mtu. Ndio huyu mama pia amefanya kazi alafu amekufa. Sasa kila mtu amekuja hapo juu, kila mtu anamjua. Alafu Mungu anamponya, inakuwa ushahidi kwa wengi. Sasa kumbe hata sisi tukifanya kazi hii lazima tutafutilie tujue kwamba Mungu anapofanya kazi isiwe ni kama siri tuweke chini, iwe ni ushahidi kwa watu wengi. Tumebaki na dakika mbili tu. Mwalimu Lamek. Katika Mithali 16:3 anasema tuwekee yote kwa Mwenyezi Mungu. Mipango yetu yote tuweke kwa Mwenyezi Mungu. Kwa muktasari tu.
Kama kanisa nadhani kwa mtazamaji ambaye ametufuata, vile mwalimu alivyosema tafsiri ya kanisa si majengo, sasa ni mtu binafsi. Kama kanisa najua sasa tumejua ni jinsi gani tunafaa kabisa tunafaa tuweze kuhudumia jamii.
Matendo ya Mitume 17:24.
Na kwa hivyo kwa ile mipango na mikakati ambayo mtazamaji umeipanga baada ya kusikiza fundisho hili, fungu letu la mwisho ni kwamba hizo njia zako zote haziwezi zikafaulu usipomwekea Mwenyezi Mungu.
Amina.
Kwa hivyo fundisho ni kwamba tumkabidhi Mungu mipango yetu.
Amen.
Labda kama ni kwenda kuwatembelea wagonjwa vile umepanga akilini mwako, sisi hatujui, wewe ndio unajua.
Ndio.
Labda kama ni kwenda kwa wengine, unajua ataenda kutafuta chokora, mimi nawapenda sana. Kama ni njia yoyote ile, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na uwezi ukafaulu kama Mwenyezi Mungu hajaongoza kazi hiyo.
Mwalimu James, mawazo yako ya mwisho.
Mawazo yangu nasema ya kwamba tuweze kuchukua mfano wa Yesu, tuweze kutendea watu wema, tuweze kujua mahitaji ya watu, tuwashughulikie mahitaji ya mwili na ya kiroho, na mwishowe tuweze kujiandaa sote kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Amina.
Amina. Mwalimu Junior.
Kanisa linapoenda kuhudumia jamii, ni bora kanisa liwe na mpango na kanisa lichukue maoni kutoka sehemu mbalimbali ili watakapoweka mikakati iwe ni mikakati ambayo itakubaliwa na kila mtu na ni mikakati ambayo ni rahisi kutekeleza.
Kabisa. Tofauti kabisa.
Na ni bora kanisa lizingatie mafunzo ambayo yako katika Biblia. Ni bora kanisa lizingatie mahitaji ambayo yako katika jamii.
Jamii.
Na tumepata kwamba kuzungumza na watu, kuhojiana na watu ni nzuri sana. Kwa hivyo kanisa litakapokuwa katika kule kutangamana, kanisa lisanye maoni kutoka kwa watu. Na la mwisho, waumini wa ndani katika kanisa pia ni bora wapeane maoni yao, ili mikakati inapowekwa isiwe ni ya watu fulani, bali iwe ni
Ndio. Isiwe ni watu fulani tu.
Kila mtu ajumuike.
ya kila mtu. Na la msingi zaidi, kanisa liwe kanisa la matendo, kwa sababu dini iliyo safi kulingana na Yakobo ni kuwahudumia wajane, mayatima na watu wengine wote ambao hawajiwezi katika jamii.
Moja. Wajane, mayatima, wasiojiweza. Amina.
Amina. Mwalimu Lamek, kwa kufunga.
Naam. Kwa kufunga, nadhani kazi ya Mwenyezi Mungu, tukiangalia kitabu cha Luka vile ilivyokuwa imetajwa, hatufai tuifanye kwa ulegevu. Kwa hivyo kama ni kazi ya Mungu ifanye kwa nguvu. Unapofanya kazi yako kwa nguvu. Nikiwa kwenye makambi kule Kitengela, mzungumzaji aliweza kusema jambo la muhimu sana. Alitamka maneno ya kwa Kiingereza kwamba master your craft. Kwamba lile jambo unalolifanya, tafuta njia zote, elimu yote kuhusu jambo hilo, na umake sure kwamba umeshika na ufanye kwa nguvu, si kwa ulegevu.
Amina. Mtazamaji, nafikiri imebainika na imepata kueleweka kwamba kanisa ambalo halitendi jukumu lake dhidi ya jamii limekufa. Kwamba hakuna mtu ambaye aliokoka ambaye aliokolewa kukaa tu. Sisi sote tuliokolewa na tukapewa jukumu la kuokoa watu. Na hivyo basi imetupasa kama kanisa tufanye mikakati kama walimu walivyosema, tufanye kazi hii tuwaokoe watu wengi. Na hivyo basi inaonyesha kwamba katika upendo tufanye kazi hii.
Amina.
Na upendo haupatikani pasipo Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu akiwa kwetu, upendo wake utapitia kwetu na utaenda kwa watu, na watu watamuona Mwenyezi Mungu katika matendo yetu na watamkubali Mwenyezi Mungu si kwa sababu yetu tu, kwa sababu wamesikia upendo wake na neema na rehema ambazo zitakuwa zimetoka katika maandiko. Asante kwa kuwa nasi. Nafikiri hatuna la ziada. Walimu, Mungu awabariki kwa kazi nzuri.
Amina.
Na mnapokwenda popote mnakwenda, muende. Najua mwalimu uko Kibera.
Makambi yamepamba tuko na kwaya mbiu pale.
Yeah, iko sawa. Mwalimu najua uko Nunkopiri kwenu, sio?
Non-kopir. Nipo nyumbani, uzalendo.
Mwalimu Junior,
Mimi nasafiri kwenda Oyugis kumaliza makambi ya Ongang na kwaya ya vijana wa Ngomongo South.
Asante. Mimi nilikuwa kule Kitengela East lakini nishamaliza.
Hii Sabato
Sasa hii ni kusikiza. Sabato naenda nyumbani tu. Peleka watoto wangu kanisani pia. Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Hatuna la ziada, tunataka mwalimu Lamek atufungie kwa ombi.
Asante, tuweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wako pamoja nasi tangu mwanzo hadi sasa tumefikia tamati na Sabato yako takatifu imekwisha kuanza. Wote mtazamaji ambaye ameweza kusikiliza neno hili popote pale ambapo ameguswa, hebu ukaweze kumsaidia ya kwamba neno lako ikaweze kutimizwa. Popote pale ambapo bado hajaelewa vizuri, kumekuwa na tashwishi, hebu Roho wako Mtakatifu akapate kumfafanulia matendo haya na mambo haya ili ya kwamba akapate kuelewa vizuri. Hadi wakati mwingine tena utakapotukutanisha pamoja katika eneo hili kwa ajili ya neno lako, sifa na shukrani tutakurudishia wewe, kwani ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji, uwe na weekend yenye mibaraka. Mungu akubariki.
Amen.